Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mtangazaji wa Clouds FM Priska Kishamba leo amekabidhi zawadi ya shilingi milioni 2.5 kwa mshambuliaji wa Azam FC ambaye kwa sasa amejiunga nao akitokea Coastal Union ya Tanga, Abdul Suleiman maarufu kama Sopu. Hiyo ikiwa ni zawadi ya pongezi kwa kupiga hat-trick akimfunga Diarra wa Yanga, golikipa wa Yanga ambao kama unakumbuka engineer alikuwa anamsifia kwamba ni mdaka mishare. So Sopu anaandika rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kumfunga magoli matatu hat-trick golikipa wa Yanga ambaye ana maarufu kama mdaka mishare. So Sopu leo amekabidhiwa zawadi hiyo mbele ya waandishi wa habari na Priska amefanya hivyo kwa sababu Sopu ni mchezaji mdogo na anahitaji hamasa zaidi ya kufanya vizuri, tofauti na wachezaji ambao wakubwa wamezoeleka kwamba wanafanya vizuri na kutambuliwa michango yao. Lakini Sopu anatoka timu ndogo, ameamua kumzawadia zawadi ya shilingi milioni 2.5 na leo amekabidhi mbele ya waandishi wa habari.
Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa mwitikio wenu kwenye jambo la dada, na hatimaye dada niko nazungumza hii leo. Sio kawaida kunikuta nikizungumza hivi kwa sababu imezoeleka mimi ni mtu wa kufanya kile ambacho nyinyi mnakifanya hapa hivi sasa dhidi yangu. Nianze kwa kuwashukuru kwa kuitikia wito wangu hii leo ambapo nimepata nafasi ya kuja kuzungumza nanyi. Lakini vile vile kilichotukutanisha hapa ni kitu kimoja. Siku zote dada huwaga anakuwa anawaza kitu chema ama anamwazia mema ndugu yake ama mdogo wake. Sasa siku tatu nyuma ilikuwa ni siku ya Jumamosi baada ya mchezo wa mwisho wa msimu kwa maana fainali ya kombe la Azam Sports Federation kati ya klabu ya soka ya Coastal Union na Yanga. Ni mchezo ambao kila mmoja wetu atakubaliana ulikuwa ni mchezo mzuri na kila mtu anakubaliana kwamba zilikuwepo records mbalimbali ambazo ziliwekwa katika mchezo huo ambao unaweza kusema hazitasahaulika pengine, na inaweza ikachukua muda mrefu kidogo kabla ya zile record kuweza kuvunjwa. Na miongoni mwa records hizo ni pamoja na Abdul Suleiman Sopu, mchezaji mzawa chipkizi wa Kitanzania. Namuita chipkizi kwa sababu ni mchezaji aliyechukua tuzo ya mchezaji chipkizi kwa msimu wa ligi kuu uliomalizika 2021 2022. Baada ya kumalizika kwa ule mchezo, Abdul Suleiman Sopu na kuweza kuifungia mabao matatu timu yake, mabao ambayo yalimfanya afikishe idadi ya goli 9 katika msimu kwa maana ya mashindano ya Azam Sports Federation, kitendo ambacho kilimpelekea yeye kuweza kuwa mfungaji bora wa mashindano akiwa na idadi kubwa ya magoli kuliko wenzake. Kwangu mimi kama dada, kama msichana ambaye niko kwenye industry ya michezo, kwa sababu mimi kazi yangu kwenye industry sio tu kutangaza na kuwapa watu taarifa, lakini pia napaswa moja kwa moja kuonekana kwamba ninaunga mkono kile ambacho ni kizuri kikifanywa na wana industry wenzangu. Na ndio maana baada ya ule mchezo, kupitia peji yangu ya Instagram ya official Priska Kishamba, nilitangaza kampeni ya kumpongeza Abdul Suleiman Sopu kama kijana mdogo ambaye anaonyesha kuna kitu kikubwa anakitaka mbele ya wale ambao wana uwezo mkubwa pengine dhidi yake, lakini siku zote wanasema mwenye juhudi amekuwa akifanikiwa. Nilianzisha kampeni ya kuwaomba rafiki zangu, wadau wangu, mashabiki waweze kunisupport kumchangia Abdul Suleiman Sopu ili tumpe motisha ya kumuonyesha kwamba ulichokifanya haukuwa peke yako. Kuna watu ambao walikuwa wanakuona, kuna watu ambao wanaheshimu na kusapoti mchango wako katika safari yako ya soka. Ni kampeni ambayo ilianza kwa muda ule wa saa 12 na niliweka namba yangu ya simu ambayo ilikuwa inawawezesha Watanzania na mashabiki zangu na watu wangu wa karibu kuweza kuchangia chochote kidogo walichokuwa nacho. Naomba nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, malkia wa nguvu, ambaye kwa pamoja tutakubaliana kwamba kila anapopata nafasi ya kuzungumza masuala yanayohusu michezo amekuwa akisisitiza tupeane ushirikiano, akisisitiza tufanye kazi kwa jitihada kubwa, kwa sababu Rais Samia moja kwa moja anaonekana anajua athari chanya ambazo zinaweza zikaisaidia serikali yake kupitia michezo kwa vijana kuendelea kujiajiri. Kwa nini nimemtaja Rais Samia? Kwa sababu kupitia serikali yake, baada ya mimi kuweka kampeni yangu, kuna baadhi ya mawaziri ambao wako kwenye serikali yake walinipigia simu na kunitafuta wakasema, Priska, umefanya jambo jema, ni jambo ambalo linapaswa kupongezwa na kila mmoja wetu, nasi kwa nyakati tofauti tutakusapoti ili uweze kufanikisha lengo lako la kumsapoti Abdul Suleiman Sopu kama mchezaji kijana ambaye anatamani kufika mbali siku moja. Nawashukuru sana mawaziri wa serikali ya Rais Samia, akiwemo dada yangu Ummy Mwalimu ambaye amekubali nitaje mchango wake. Namshukuru sana kwa kusapoti hili, lakini pia sitaacha kumtaja kaka yangu Juma Aweso, waziri wa maji. Alinitafuta akasema kwamba yuko tayari kushiriki kwa ajili ya Support Abdul Suleiman Sopu na alifanya hivyo. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kuwashukuru kampuni ya GF Trucks ambayo ninafanya nao kazi kama balozi. Sitamsahau pia Mheshimiwa Rashid Shangazi ambaye naye pia alisapoti jambo hili. Naomba niwashukuru pia mashabiki ambao kwa nafasi tofauti waliokuwa na shilingi 1000, waliokuwa na shilingi 500 waliweza kufanikisha jambo hili. Wakati naanzisha kampeni hii nilisema itakuwa ni ya siku mbili na siku ya tatu tutafunga zoezi, ambapo leo sasa tunamkabidhi Abdul Suleiman Sopu. Lengo la kampeni ilikuwa ni kupata shilingi milioni 1 ili tuweze kumfuta jasho na kumuonyesha kwamba kazi uliyoifanya Sopu ulikuwa na watu wengi nyuma yako, wapo watu wengi ambao walikuwa wanaona kile unachokifanya. Na unaweza ukaniuliza kwa nini Sopu? Kwa sababu kila mtu atakubaliana kwa misimu miwili mfululizo Sopu ameendelea kuwa mchezaji mwenye nidhamu, ameendelea kuwa mchezaji ambaye amekuwa ameweka records. Wote tutakubaliana kwamba msimu uliopita aliibuka mchezaji bora, lakini pia haishii hapo. Ni mchezaji ambaye hajawahi kuwekwa kwenye makundi ya ajabu ajabu, hajawahi kuwa na kesi ya utovu wa nidhamu tangu akiwa Simba, alipopata nafasi kucheza Ndanda, na leo tunamzungumzia kama mchezaji wa Coastal Union ambaye tayari usajili wake umekwisha kukamilika, anaianza safari yake mpya ya kisoka akiwa na Azam. Hilo linatosha kuonyesha Sopu ni mchezaji ambaye anapaswa kuungwa mkono na kuonyeshwa nguvu zaidi kwamba katika hili unalolifanya kuna watu wanakuthamini, kuna watu wanaona kile unachokifanya. Kwa hiyo kampeni yangu ilikuwa ni ya kupata kiasi cha shilingi milioni 1, lakini baada ya kupata support ya viongozi wa serikali ya Rais Samia akiwemo Mheshimiwa Ummy Mwalimu na Juma Aweso na wengine, kiasi chetu kiliongezeka na kufikia milioni 2,500,000. Sasa leo ndugu zangu waandishi wa habari, dada yake Sopu, baada ya kile nilichokifanya, nimekuja na kiasi hicho kwa ajili ya kumkabidhi Sopu, kwa sababu hata siku naanza baada ya mchezo dakika kadhaa baadaye nilimtafuta na kumjulisha kuna kampeni hii naifanya kwa ajili yako. Lengo ni kukusupport na kukuonyesha kwamba Watanzania wanapenda wachezaji wao wafanye vizuri na kujituma, na ndio maana nimefanya hiki, na wapo watu kwa juhudi za makusudi wameamua kusupport kampeni yangu. Kwa hiyo leo nitatumia muda huu kuweza kumkabidhi Sopu kiasi hicho cha pesa na kumuonyesha kwamba Watanzania wanakusupport na wanataka usiishie hapo, usiishie kwenye records ambazo umeziweka kwenye mchezo wa fainali au msimu uliopita. Kitendo cha kuendelea kuwa mwenye nidhamu kwa timu zote hizo ambazo nimezitaja kinamfanya Sopu awe mmoja kati ya wachezaji wa tofauti wa Tanzania ambao wanaonekana wana ndoto kubwa. Kwa hiyo naomba nichukue muda huu na mniruhusu ndugu zangu niweze kumkabidhi mchezaji huyu kiasi chake cha pesa kutokana na kampeni yangu niliyoifanya ya dada yake Sopu kwa ajili ya kuweza kumsupport kwa kile ambacho amekifanya msimu huu. Akikubalia sawa. Hii ni milioni 1 na hii ni milioni 2 na hii ni shilingi milioni 5, milioni 2.5. Hii ni kiasi cha pesa ambacho nimekipata kupitia kampeni yangu. Hii ni pesa yako nimeipata kupitia kampeni yangu ya pongezi kupitia peji yangu ya Official Prisca Kishamba ya kuonyesha kwamba una kitu, Watanzania wako nyuma yako. Umekuwa mchezaji ambaye haujahusishwa na matatizo yoyote ya utovu wa nidhamu. Hilo linatosha kuonyesha ni kiasi gani ni serious ambavyo unatamani kufika siku moja. Na kupongeza, na hii ni kama zawadi kwa sababu imeanzia kwangu kuja kwako, ni kama zawadi kwa kazi kubwa ambayo ulifanya. Nakupongeza sana.
Asante sana.